Mikono yako. Mwambie Yesu, tunainama mbele zako, maana hakuna aliye kama wewe. Twainua mikono, tunakuabudu, tunainama mbele, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama.
Tunalitukuza jina lako, tunalihimidi jina lako takatifu. Sante kwa wema wako na upendo wako kwetu. Wewe ni Mungu peke yako unayestahili kuabudiwa na kila mwenye mwili. Tuko hapa tena mchana huu, tunazihudhurisha nafsi zetu kwako, wewe uliye Mungu wa kweli. Tunainama mbele zako kwa sababu unastahili kusujudiwa na kila mwenye mwili. Hakuna mwingine tena astahilie kupigiwa magoti. Wewe ni Mungu uishie mahali pa juu, takatifu. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Ruhusu tena Roho wako Mtakatifu atuhudumie asubuhi ya leo, aseme na kila mwenye kiu ya kusikia kutoka kwako. Asante Yesu, asante Mungu wetu, asante wewe usemaye mwisho kuanzia mwanzo. Wewe ni Mungu unayewaza mawazo mema juu yetu usiku na mchana. Hata sasa unatuwazia mema, ndio maana umetukusanya katika nyumba yako ili kusema nasi. Mungu jifichaye, jifunue mchana huu wa leo, jifunue mfalme wa amani. Kutana na haja ya kila moyo, shughulika na kila mzigo uliolemea moyo wa kila mmoja aliyeingia katika nyumba yako. Asante kwa sababu wewe ni mwema, wewe hufanya zaidi ya tunavyowaza na tunavyoomba, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Hebu wote tuseme amen. Sema amen. Mungu abariki Praise and Worship kwa huduma nzuri sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nizungumze namna ya kuilinda imani. Fungua Biblia yako sasa. Kitabu cha Paulo anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Lakini anasema hivi, katika kuumaliza mwendo wangu nimeilinda imani. Unajua, ngoja nikwambie, sio kila mtu anayemaliza safari ya maisha yake au anayefikia mwisho wa kitu alichokuwa anashughulika nacho huwa anafika mwisho akiwa anaendelea na Mungu, akiwa naamini. Unaweza kufika lakini huna imani. Unaweza kufika. Sikiliza nikwambie, si kila anayepita kwenye jaribu, akipita akavuka jaribu, anavuka na Mungu. Wengi wanamwacha Mungu kwenye jaribu. Ndio maana anasema kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza. Alafu anasema sikumaliza mwendo nikiwa nimeharibikiwa. Anasema imani nimeilinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kuilinda imani? Kwa nini kuilinda imani? Imani kwanza ina maadui wengi. Imani yetu kama imani ina maadui wengi, ina maadui wengi.
Kwa nini na maadui wengi? Imani ni silaha ambayo Mkristo akiwa nayo, Biblia inasema ni ngao. Ni ngao. Sasa unajua umuhimu wa ngao na kazi ya ngao. Ngao kazi yake ni kuzuia silaha za adui zisiufikie mwili wa aliyeshika ngao. Ni kinga. Haleluya. Ni kinga inayomlinda mtu zile silaha za adui zikitupwa zisimfikie yeye, zinaishia kwenye ngao. Sasa unajua ngao kama imetoboka, adui akapitisha mshale kwenye tobo, maana yake anakupata. Kwa uilinde imani yako isiwe na matobo. Kwa nini? Kwa sababu itakusaidia mishale ya adui isikufikie. Anasema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Anasema baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, taji ya ushindi kutokana na vita aliyopigana. Akaipiga vita vizuri, akashinda, akamaliza mwendo vizuri. Alafu anasema kwamba akiwa na imani. Sasa anasema hatua ya mwisho anapewa tuzo ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Yaani hata wale wengine ambao watakuwa wanaamini kama mimi, nao watapewa taji, lakini waipige vita vizuri, mwendo wa umalize, yani walitumikie kusudi la Mungu. Alafu anasema wakimaliza imani yao ikiwa salama. Unajua kwa nini Paulo anazungumza maneno haya? Unaweza ukaanza mwanzo kwa imani, ukawa unamwamini Mungu katika jambo unalolipitia. Kadiri ambavyo lile jambo linaendelea kushikilia maisha yako, ghafla unajua unaanza kuwa na maswali, ghafla unaanza kulegeza ule msimamo wa imani. Unaanza kuwa na maswali juu ya Mungu wako, unaanza kuwa na mashaka juu ya Mungu wako, unaanza kujihoji kama umeokoka kweli. Halafu maswali hayo kama hayatapata majibu, yanakuja maswali mengine kama ni kweli Mungu ananisikia. Jua hapo tayari imani inapita kwenye kikwazo. Maswali yanakuja mengine, hivi kweli nimesamehewa dhambi zangu zote au kuna nyingine bado haijasameheka? Sababu uliaminishwa kwamba wanaopita kwenye majaribu lazima wawe na dhambi. Wakati mwingine kumbe, wakati mwingine ukiwa mwenye haki unajaribiwa. Sikiliza, Biblia inasema Yesu alipobatizwa akajazwa Roho Mtakatifu. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, ghafla akachukuliwa kwenda nyikani kujaribiwa. Yaani wakati amefurika na nguvu za Mungu ziko juu yake, Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana amenipaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana, akinena kwa ujasiri. Lakini Biblia inasema hapo hapo anachukuliwa kwenda nyikani kujaribiwa siku 40. Sio kwamba na dhambi, ni kwa sababu amejaa Roho wa Mungu. Sio kwa sababu ni dhaifu, kwa sababu ana nguvu za Mungu. Sasa unajua imani ikianza kutikiswa, maswali yanaanza. Hivi kweli nimeokoka? Hivi kweli Mungu ananisikia? Hivi kweli dhambi zangu zote zimesamehewa? Yesu alikuwa hana dhambi. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Imani, sikiliza nikufundishe kitu hiki. Imani ni silaha. Imani pia humlinda aliye nayo. Si wewe tu ilinde, pia inamlinda mtu aliyekuwa naye. Na kwa hiyo shetani Huchukia sana imani kuliko mtu anayemshambulia. Yaani ukiwa unaishi kwa imani, shetani pamoja na kwamba atakuwa na kutafuta wewe, vita yake ni kwako wewe, lakini hawezi kuanza kukupiga wewe. Kitu cha kwanza ataanza kushambulia kwanza imani yako. Sababu imani ndiyo adui mkubwa wa shetani kuliko wewe. Ndio maana nakufundisha kwamba namna ya kuifanya imani yako iweze kuvuka vikwazo. Kwa hiyo Ibilisi lazima ataleta vikwazo kwenye imani. Nilisema hivi, kama hauna imani ni rahisi kumkufuru Mungu. Kwa Ibilisi akishambulia imani, anajua itafika mahali fulani utamkufuru Mungu. Kama hutamkufuru Mungu, utachukua maamuzi ya kipuuzi, ya kipumbavu yatakayokutenga na Mungu. Na akisha kutenga na Mungu ni rahisi kukumaliza. Kwenye kitabu cha Luka, ndoa niseme tu, sura ya 22. Nakumbuka wakati Yesu sasa amemaliza muda wake wa kukaa hapa duniani, na huku anawaangalia wanafunzi wake kwamba anawaacha, na kwenye ulimwengu wa roho anamuona shetani anavyosaga meno kwa ajili ya hawa wanafunzi. Sikiliza mstari wa 31 na 32. Biblia inasema hivi: Bwana Yesu akamwambia Petro, shetani anatamani awapepete kama ngano, lakini nimekuombea wewe imani yako isitindike, ili uwasaidie ndugu zako. Hamuombei Petro, lakini anaombea imani ya nani? Imani ya Petro. Asema ninakuombea wewe imani yako isitindike, na imani yako ikikaa vizuri utawaimarisha na ndugu zako, kina Mathayo, kina Simon, kina Yakobo, kina Yohana. Asema nakuombea wewe imani yako isitindike. Sikuombei Petro, naiombea imani ya Petro isitindike. Imani yako Petro, ambaye nitajenga kanisa langu juu yako na milango ya kuzimu haitalishinda. Imani yako ikikaa vizuri, anasema hivi, utawaimarisha ndugu zako. Umeona kitu hiyo? Yesu anaona vita ya Petro ni kwenye imani. Hata wakati yuko pale yuko kwenye moto, anakota moto, vijakazi vinasema wewe ulikuwa pamoja na Yesu. Anasema simjui mtu huyu. Kilichokuwa kimetikiswa sio kwamba kweli hakuwa na Yesu, si kwamba ilikuwa ni kwamba hamjui Yesu, hapana. Sikiliza, alichokuwa pale anaogopa na yeye kukabiliana na yale yaliyokuwa anashuhudia Yesu anayapitia. Kwa hiyo anasema simjui mtu huyu, sio kwamba hamjui, imani imetikiswa. Sasa unajua Yesu anasema, Petro, takachokuombea ni imani. Takachokuombea ni imani. Imani yako isipotindika utawasaidia wenzako. Imani yako isipotindika utawasaidia watoto wako. Imani yako isipotindika utamsaidia mmeo. Imani yako isipotindika utamsaidia mkeo. Haleluya. Imani ya wanafamilia ikipigwa wote, hiyo nyumba haiwezi kusimama tena. Ndio maana unaona kwa Ayubu, imani ya yule mama imepigwa, lakini imani ya Ayubu bado imesimama. Anasema hivi, wewe bado unashikamana na ukamilifu wako na huyo Mungu wako, si ukamkufuru tu ukafe? Anasema wewe unanena kama mmoja wa wanawake wapumbavu. Hivi tupate mema tu kwa Bwana, tusipate na mabaya? Mimi najua nilipozaliwa sikuja na kitu, nilikuja sina kitu, na nitarudi kwa Mungu sina kitu. Nalikuja ni uchi, nitarudi tena vile vile.
Biblia inasema hakuwaza kwa upumbavu, imani yake iliendelea kutindika. Na unajua ndoa ile haikuvunjika, alizaa na watoto wengine, na huyo huyo mama alijua shida hapa ni imani. Mama ameshindwa kuvumilia, mama ameshindwa mapito anayopitia yamemzidi uwezo wa kuamini kwake, sitamlaumu. Anasema hivi, tutapata mema kwa Mungu na mabaya pia tutapata, tuvumilie, safari inaendelea. Safari kaendelea. Biblia inasema wakiwa pamoja, mwisho wao ulikuwa mkuu kuliko mwanzo. Lakini ole wote, nyumba yote ipigwe. Sikiliza nikwambie, kwenye familia imani za baba, mama na watoto wengine zinaanza zikapigwa, lakini kakasimama katoto kamoja kakaendelea na imani hiyo hiyo. Imani itawavusha hao wengine wote ambao wamenyosha mikono. Simama kwa imani, hata kama watu wengine wamechoka. Umewekwa wewe kuvusha familia, umewekwa wewe kuvusha kundi lililoko nyuma yako. Imani yako isitindike, ilinde imani. Ngoja nikwambie kitu. Wakati mitume wanahubiri, ngoja nakumbuka kitu hapa, Roho wa Mungu ananikumbusha. Wakati mitume wanahubiri Injili kwenye Matendo sura ya 13, wewe andika tu, utasoma nyumbani. Matendo 13. Biblia inasema hivi, Paulo akiwa katika Injili walikutana na mchawi mmoja anaitwa Ema au Bayesu, akiwa karibu sana na mkuu wa wilaya mmoja anaitwa Sergio Paulo, akiwa ni mganga wa huyo mkuu wa wilaya anaitwa Sergio Paulo, mganga wake. Mitume wamepeleka Injili, wanakuta mganga naye alikuwa anatoa huduma kwa mkuu huyo. Wakuu wa dunia hii. Hata Farao alikuwa na wachawi wake, sio kitu cha ajabu. Biblia inasema kwamba wakati wanahubiri Injili, huyo naye mchawi Bayesu naye akawa anahangaika na Sergio Paulo, akiwa na yeye anashughulikia kile ambacho Petro Paulo anaongea, anahubiri. Yeye Biblia inasema kwamba akataka kumtia moyo wa kuikataa imani. Yaani wakati mitume wanahubiri, lakini mchawi naye anasema maneno ambayo yanaondoa, yanaharibu ile imani. Ilianza kuamini huyu mtu, lakini nao mchawi naye anaharibu kutokuamini, anaharibu kuamini kwa yule mkuu wa wilaya. Anasema unajua Yesu anafungua viwete, anaponya. Sema unajua hata sisi kwenye uganga wetu hayo huwa tunayafanya. Biblia inasema hivi, Paulo akiwa amejaa Roho wa Mungu akasema, sikia wewe mwana wa uharibifu, huachi kuzipotoa njia za Bwana. Sema utakuwa kipofu kwa muda. Ghafla kiwi kamwangukia, akaanza kutafuta mtu wa kumshika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba imani ya Sergio Paulo ikarudi kwa kina Paulo, kwamba kama wanaweza kumpiga kipofu huyu mchawi wangu, basi hao wana nguvu kuliko huyu mchawi. Imani. Sasa kama Wakristo mpaka leo tuna imani ya kuogopa watu wajipaka masizi kwa jina la Yesu Kristo. Angalia, paka masizi, jina la ushindi. Haleluya. Na mimi huwa nasema kwa nini Paulo alisema kwa muda? Mimi ningesema potelea mbali uwe kipofu. Kwa muda arudi tena kwenye uchawi. Lakini huyu mtu alikuja kuamini. Alikuja kuamini. Sasa shida ikaja kwenye kujazwa Roho Mtakatifu. Hakuipokea imani kwa imani kabisa. Ikaja watu wanajazwa Roho Mtakatifu, naye akachukua zile fedha alizokuwa anatoza wagonjwa wake, akaleta, asema, watumishi wa Mungu, hebu chukueni hii hela na mimi mnipe huyo roho. Nafikiri mambo ya imani yananunuliwa kwa pesa.
Asema nikimwekea tu mtu mkono, mkinipa huyo, nikiwekea tu mtu mkono, basi nitafanya uganga alafu na kuwekea mikono watu, nitakuwa na vingapi? Asema potelea na hela yako. Kipawa cha Mungu hakinunuliwi, kinapatikana kwa imani. Halo, kwa imani tunajazwa Roho Mtakatifu. Kwa imani tunapokea vipawa vya Mungu. Imani ni mkono wa kupokelea kila unachokihitaji kwa Mungu. Na ndio maana Ibilisi anaposhughulika na wewe kuishughulikia imani yako, anatafsiri kwamba anashughulikia mkono wako usiweze kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Anakukata mikono. Yohana, ukiilinda unajua imani na yenyewe itakulinda, ukivuka itakuvusha. Nilikuwa nimesema kwenye wiki iliyopita, nilisema imani ukiilinda inakulinda. Kwa sababu usipoilinda ikatumbukia na unatumbukia, ikikwama na umekwama. Sasa unajua kwa nini tunailinda imani? Hebu ngoja tuangalie kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Ukiilinda imani itakulinda, ikishinda umeshinda, ikishindwa na umeshindwa, ikivuka unavuka na wewe, ikizama umezama. Sasa ndio maana unapaswa kuilinda. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5 anasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Sema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye atupendaye, si kwa sababu anatupenda, ni kwa sababu tunaamini. Anasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Yaani hiki ndicho kinachoushinda ulimwengu, anasema ni hiyo imani yetu. Mstari wa 5 unaofuata anasema mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminiye. Ni yeye afanyie nini? Aaminiye. Anaamini nini? Anaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yeye aaminiye. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminiye. Yeye aaminiye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma kwenye Waebrania sura 11 anazungumza wale washindi. Anasema kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Kuna wachanga, hebu ngoja nikuonjeshe. 11 kitabu cha Waebrania mstari wa 32, tutasoma mistari michache tu mpaka 34. Anasema, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii. Mstari unaofuata anasema ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, kina Nebukadreza walishinda, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba kina Danieli hao. Anasema walizima nguvu za moto kina Shadrach, kina Meshach kwa imani. Halo, kwa imani. Halafu anasema hivi, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Imani. Sema huku ndiko kuushinda ulimwengu, na kwenye kuushinda ulimwengu nini kinashinda? Ni wale waaminio. Imani. Kwa imani, Ibilisi anaangalia kwenye ulimwengu wa roho ni kama silaha kali sana ambayo Mkristo kama askari ameibeba kwa ulimwengu wa roho, ameibeba. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Ibilisi anashughulika nacho ni imani. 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 Labda nizungumze kwa nini nazungumza imani, nisikwambie kitu hiki. Kwani ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni nini? Naomba mnisikilize vizuri leo.
Ndio maana nataka kwenda hatua kwa hatua taratibu. Nataka nikufundishe kitu kiingie moyoni. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Kwa nini? Kwani ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni mamlaka. Ni mamlaka. Na hii mamlaka ina uwezo wa kumiliki, maanake inamiliki, alafu inatawala. Inatawala nini? Inatawala vitu vya rohoni na vitu vya mwilini. Yaani ufalme wa Mungu ni mamlaka inayotawala na kumiliki vitu visivyoonekana na vinavyoonekana. Sikiliza sasa vizuri. Ufalme wa Mungu ni mamlaka, ni utawala. Na hii mamlaka inatawala vitu visivyoonekana, maanake vitu vya rohoni, na vitu vinavyoonekana, maanake ni vitu vya mwilini. Ndio maana Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali za Bwana. Kila kitu vya mbinguni na vya duniani, mamlaka inayovitawala ni mamlaka ya Mungu, ambayo ndio ufalme wa Mungu. Ndio maana Yesu unajua alisema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Sikiliza, kwa nini mnazidishiwa? Tunazidishiwa kwa sababu yako kwenye nini? Kwenye mamlaka ya ufalme wa Mungu. Hello? Na unajua Yesu anasema kwamba tangu Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nini? Wenye nguvu. Nguvu gani? Ni nguvu ya kuamini. Sasa anasema kama ufalme wa Mungu unatawala ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, maana yake nini? Ulimwengu wa mwili tunauona, tunafanya kazi kwa mikono, lakini sikia nikwambie, ulimwengu wa roho unatawala vitu vinavyoonekana pia. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, ulimwengu wa roho tunashirika nao kwa njia gani? Kwa nini tunaushirika nao? Tunashirikianaje nao? Tunashirikiana na ulimwengu wa roho kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaishi kwenye ufalme wa Mungu kwa imani. Kama ufalme wa Mungu ndio unaomiliki vitu vya rohoni na vya mwilini vinavyoonekana na visivyoonekana, sikiliza nikwambie, imani ndiyo inayotuunganisha na ufalme wa Mungu. Na kama imani ndiyo inayotuunganisha na ufalme wa Mungu, imani ndiyo inayotuunganisha na vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Hujaelewa? Hujaelewa? Nirudie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Sikiliza. Ukiwa na imani unakuwa connected na ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ndiyo inayotuunganisha na ufalme wa Mungu. Tunauishi ufalme wa Mungu kwa imani. Asema na huku ndiko kuushinda ulimwengu. Tunaushindaje? Anasema ni hiyo imani. Na hiyo imani inakuwaje? Anasema anayeushinda ulimwengu ni yule anayeamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Sikiliza vizuri. Sasa unajua kama ufalme wa Mungu ndio unaomiliki vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, maana yake ili kuvitawala, sikiliza nikufundishe kitu hivi, lazima kwanza utawazwe na ufalme wa Mungu. Unatawazwaje wewe? Kinachokufanya utawazwe na ufalme wa Mungu ni imani. Biblia inasema hivi, Mungu alipomuumba mwanadamu, mtu, alisema akatawale na kutiisha. Si ndio? Akafanyeje? Akatawale na kutiisha. Na vitu anavyotawala anasema wanyama wa kondeni na wa kufugwa na ndege wa angani na samaki wapi? Baharini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa unajua anatawazwa na nani? Na Mungu. Kama Mungu ndiye anayekutawaza, ushirika wako na huyo mtawazaji ni nini? Ni imani.
Hey. Ngoja nikufundishe. Kwa hiyo Ibilisi anapokupiga kwenye imani, maana anakunyima kumiliki na kutawala. Anakuondolea haki. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Akipiga imani anakuondolea haki ya kumiliki na kutawala, kwa sababu haki ya kumiliki na kutawala kinachotuunganisha ni imani. Kwa sababu ufalme wa Mungu tunauishi kwa imani, tunashirikiana nao kwa imani. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ndio unaotutawaza, kwa sababu wenyewe ndio unaomiliki vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Maana viko kwenye mikono ya ufalme wa Mungu. Vinavyoonekana na visivyoonekana viko kwenye mamlaka ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu tunaufanyaje? Tunashirikiana nao vipi? Tunashirikiana nao tunapoamini. Zaburi 103. Zaburi 103 mstari mmoja tu wa 19. Mmoja tu wa 19. Biblia inasema hivi, Bwana ameweka kiti chake cha enzi wapi? Wapi? Siku hizi umesahau Biblia. Huangalii Biblia? Sikiliza nikwambie. Narudi, anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi wapi? Mbinguni. Na ufalme wake unavitawala vitu na vya wapi? Hujaelewa? Angalia Wakolosai sura ya kwanza. Subiri twende. Subiri twende. Wakolosai sura ya kwanza. Sema mbinguni ni mahali pake pa kuweka kiti cha enzi. Isaya anasema duniani ni mahali pa kuweka miguu. Manake yuko mbinguni na dunia, na afa anatawala kama mfalme. Sasa sikiliza nikwambie, ndio maana Yesu anaitwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Wote waliopata ufalme, Mithali 8 anasema wafalme wa dunia hutawazwa na yeye ili wao watawale duniani. Hey. Sasa hapa sikiliza Wakolosai, Paulo anatuambia hivi, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nini? Ya nchi. Fuatilia hayo maandiko. Alafu huku unanisikiliza. Vinavyoonekana na visivyoonekana vyote viliumbwa na yeye, si ndio? Ikiwa ni vitu vya enzi ambavyo vina historia na mamlaka. Anasema au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Sikiliza vizuri. Huyu anayezungumzwa hapa ni Yesu Kristo. Vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake mwenyewe, na kwa yeye vitu hivi viliumbwa, vilivyo duniani na vilivyo wapi? Mbinguni. Hata kama vina enzi, vina makao na kiti, hata kama ni mamlaka, vitu vinavyohusu mamlaka, vyote viliumbwa kwa yeye. Hapa nasema hivi, naye amekuweko kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Sikiliza nikufundishe kitu hiki cha ajabu sana. Ukitafuta pesa, ujue pesa imeshikana na nani? Na nani? Kwani huna mdomo leo? Haleluya. Imeshikana na nani? Sasa unajua ili wewe uikute kule, lazima kwanza utafute kumpata nani? Yesu. Umwamini Yesu. Alafu na wewe ujiunganishe na nani? Na Yesu. Hello? Sasa sikiliza nikwambie, anaye kwa sababu umejiunganisha kwa imani na vitu vyote ambavyo Mungu amekupa vimeunganishwa na wewe kwa imani. Sikiliza nikwambie, shetani akitaka kukunyang'anya hashughuliki na ulivyoshikamana naye, atashughulika na kinachokushikamanisha na Yesu. Glory to God. Ni nini?
Imani. Nazungumza kwa nini Biblia inasisitiza tuilinde imani na kufundisha sababu za wewe kuilinda nini? Imani. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende mbele. Nataka nizungumze sasa, kama Biblia inasema kwamba mamlaka ya kiungu au ufalme wa Mungu unatawala ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Sisi tunaishi duniani, tuna macho ya nyama, tuna akili, tuna masikio, tuna hisia. Tuna akili, tuna macho, tuna masikio, lakini pia tuna hisia. Hivi vitu vyote huwa vinashughulika sana na vitu vinavyoonekana. Sikiliza vizuri. Ukitaka imani yako ikue na uilinde, usitegemee unavyoviona na unavyovisikia. Sijui kuna kitu nakifundisha hapa. Subiri vizuri. Usitegemee kupokea vitu visivyoonekana kwa kupitia macho ya nyama. Usitegemee kupokea vitu ambavyo viko kwenye ulimwengu wa roho kwa kutumia macho ya nyama na akili za kibinadamu. Hapana, vitu visivyoonekana tunavichukua. Kwa nini? Kwa imani, kwa sababu jicho la imani linashughulika na vitu visivyoonekana, yani vilivyo kwenye ulimwengu wa roho. Hey! Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unajua hivi vitu? Paulo alionya kanisa, nakumbuka alilionya kanisa, Korinto ya pili sura ya 4 mstari wa 18. Anasema hivi, tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Sikiliza vizuri. Sasa swali nakuja, tunaviangaliaje visivyoonekana wakati sisi tuna macho yanayoona? Anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Mpendwa, sikiliza, anakwambiaje? Wewe unaniona mimi? Sasa anakwambia usimwangalie mchungaji anayeonekana, ila angalia mchungaji asiye. Swali, unamwangaliaje? Kwa imani. Sasa unajua nikikwambia usiniangalie mimi nayeonekana, niangalie nisiyeonekana, alafu wewe una macho ni kitendawili. Lazima ufikiri kinyume na kile ambacho kinaongelewa, kwa sababu dhahiri wewe una macho, lazima unione mimi kwa macho, kwa sababu ninaonekana kwa macho ya nyama. Lakini sikiliza nikwambie, ulimwengu wa roho si kwa vitu vinavyoonekana tu, ni pamoja na kwa vitu visivyoonekana, na macho ya nyama hayawezi kuona vitu visivyoonekana. Yaani nyie watu wa Kiluvya nyie, Mungu atusaidie sana. Sikiliza vizuri. Anasema kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu. Kumbe sikiliza nikwambie, Mungu akanifundisha akaniambia, Rafaeli, hivi ambavyo unaviona usiviangalie, moyo wako usiviangalie hivyo, akili yako isiangalie hivyo. Kuna vitu ambavyo havionekani, na anasema hivi vinavyoonekana ni vya muda, maana yake vinakwisha, lakini anasema hivi visivyoonekana ni vya milele. Lakini pia sio hivyo tu, visivyoonekana ni vingi kuliko ambavyo tunaviona. Sikiliza Wafalme ya pili sura ya 6. Unajua Imani hushughulika na ulimwengu usioonekana na vitu visivyoonekana, yani vitu vya rohoni. Na hivi vitu vya rohoni huwa vinaibua vitu kutoka rohoni vije kwenye nini? Kwenye mwili. Nisikilize vizuri mwana wa Mungu. Kwa nini Wakristo wamekuwa dhaifu leo? Mkristo wewe unayenisikiliza ni dhaifu kwa sababu moja. Unaangalia mapungufu yanayoonekana leo, una kanga moja nyumbani, una kiatu kimoja tena tunakijua chekundu, huna kingine. Basi unaona we huna viatu. Lakini kwa neno hili, maana viatu ambavyo havionekani, ambavyo ni hali yako, unapaswa uvichukue kwa imani, ni vingi kuliko hivyo vyekundu unavyoviona. Sasa umedhoofishwa na nini? Umedhoofishwa na macho ya nyama ambayo yanaona hicho kimoja, hayawezi kuona vingi ambavyo havionekani. Yameona vichache, haijaona vingi. Vingi huwa vinaonekana kwa njia ya nini? Ya imani. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Glory to God, glory to God. Umekuwa dhaifu kwa sababu macho yako ya nyama yanaona katika utupu, yanaona kwamba havipo, yanaona hakuna kitu. Lakini sikia nikwambie, wakati macho ya nyama yanasema hakuna kitu, macho ya imani yanasema kuna vingi. Glory to God. Sikiliza nikwambie, nakumbusha tu habari moja ya vita ya Israeli na Washami kwenye Falme ya Pili sura ya 6. Bwana Yesu asifiwe. Falme ya Pili sura ya 6. Tusome kuanzia mstari ule wa 15 mpaka 17. Anasema hivi, hawa Washami walipokuwa na vita walikuwa wanamshambulia mfalme wa Israeli, lakini habari ambazo nzuri ni njema. Biblia inasema hivi, wakati wanapanga mfalme na jeshi lake kule Shami, Biblia inasema kwamba yeye mtu wa Mungu anaitwa Elisha, akiwa amemwamini Mungu, yuko katika roho kwa imani, alikuwa anaona vikao vyote ambavyo wanakaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa anampa taarifa mfalme kwamba wanakuja, jipange, watatokea kusini. Wanakuwa kusini, wakija sema hey, tumewaona, wanakimbia. Lakini siku moja Biblia inasema mfalme wa Shami akakasirika, akawaambia hivi, ni nani ambaye huwa anatoa siri za vikao vyetu? Mtu mmoja mjanja akasema, sikia nikwambie wewe usihangaike, hakuna msaliti hapa. Yuko mtu mmoja anaitwa Elisha, yeye huwa anajua mambo yote paka ya kule chumbani kwenye master bedroom, yeye anajua vyote mnavyoongea kule, vyote anavionaga. Sema kweli yuko wapi? Akasema yuko Dothani. Akasema nendeni mkamchukue. Imani. Biblia inasema hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji. Wameuzingira mji. Haleluya. Majeshi yamezunguka mji mahali walipokuwepo. Wao wako katikati. Kakatoka asubuhi, si kanafagia, si kanafanyaje asubuhi. Anasema hivi, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Mtu asiyekuwa na imani huwa hana kitu cha kufanya wakati mambo yakiwa magumu, lakini mtu aliye na imani huwa hakosi cha kufanya wakati wa magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa hakosi jibu wakati kuna maswali yasiyopata majibu kwa wanadamu. Biblia inasema hivi, akamjibu akiwa kule ndani, usiogope, Maana walio pamoja nasi ni wengi. Maana yake wasioonekana ni wengi. Wewe umeona hao? Unawaonaje wewe Elisha? Kwa imani, kwa sababu imani ina macho, na ukishaamini ndiko ufunuo unakotokea. Huwezi kupata ufunuo bila imani. Huna ufunuo kwa sababu huna imani. Hello. Hello. Mwambie mwenzako wasioonekana ni wengi kuliko wanaonekana. Sasa hii huwa inaniambiaje pia hii kitu hii? Hii kitu huwa inasema na mimi moyoni mwangu, kama huyu alisema walio upande wetu ni wengi kuliko hao wanaoonekana, nataka niseme hivi, maana yake hata mapepo ni mengi, hayaonekani kwa macho ya nyama, lakini kwa imani, sikia nikwambie, asema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa, mtatoa pepo kwa jina langu. Ni wengi, lakini walio upande wetu pia ni wengi. Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, ee Bwana, nakusihi fumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho ya yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Mstari wa 18, hebu ngoja niusome. Na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, wapige na kusi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu, sawa sawa na neno la Elisha. Alisema kwa imani, alisema kwa imani, wapige kwa upofu hawa. Sasa unajua, angekuwa kina Marafaeli wa siku hizi, sema wasipowapiga upofu je? Biblia inaonyesha kwamba kama ufalme wa Mungu una tawala vinavyoonekana na visivyoonekana. Biblia inatufundisha hapa kwa Elisha, anasema walio upande wetu ni wengi, maana yake vinavyoonekana ni vingi kuliko visivyoonekana. Sasa kwa nini tumekuwa dhaifu leo kwenye kuamini? Tumekuwa dhaifu kwa sababu tunaangalia vinavyoonekana, na vinavyoonekana kwa namna ya neno la Mungu ni vichache kila siku, havitoshi. Visivyoonekana wakati mwingi inasemekana kwamba asiyekuwa na imani anasema haviwezekani, lakini imani inasema inawezekana. Unailindaje? Namna ya kuilinda unailindaje? Sasa nimetoa tu hizi sababu, hebu niende haraka kwa sababu muda wangu unakimbia sana. Jambo la kwanza, ukitaka imani yako iwe na nguvu, jambo la kwanza muhimu sana, kwa sababu Biblia inasema sisi tunasikia, tunaona kwa masikio haya, kwa vitu vinavyoonekana ambavyo ni dhahiri, vile vya mwilini. Sasa ukitaka imani yako iwe na nguvu, iwe na uhai, jambo la kwanza, usiruhusu mtu au watu na mazingira na hali yako ulionayo, usiruhusu hivi vitu viseme na imani yako wakati unataka kusimama na imani. Usiruhusu watu. Unajua, wakati mtu unataka kuanza kuifundisha imani yako kung'oa milima, lazima ujue kuna sauti utaanza kuzisikia, kuna watu watakuwa wanasema, lakini pia mazingira yako na yenyewe yatakusemesha. Sikiliza nikwambie, mengine mazingira yanawatia udhaifu wana wa Mungu kwa sababu tu ya umri, kwamba angalia we umri huu, angalia miaka yako hii. Usiruhusu hao jamaa waongee na imani yako. Zuia kila sauti ambayo inaweza kuongea na wewe wakati unataka kuishi kwa imani na kutembea kwa imani na kufanya vitu kwa imani. Usiruhusu mazungumzo, zuia mijadala. Zuia mijadala. Kitu kinachoipiga imani na kuiua kabisa Ni pale mtu anapotaka kufanya vitu kwa imani, halafu anaruhusu watu waongee naye, sauti ziseme naye, mazingira anayoyaangalia yaseme naye, na ruhusu yaseme naye, halafu pia anaanza kuisikiliza hali yake aliyonayo. Nataka nikwambie hivi, huwezi kufanya mambo ya imani na imani yako haiwezi kukua, haitakai kuzalie matunda hata siku moja. Na lazima ujue unapotaka kuishi kwa imani na kufanya matendo ya imani, lazima sauti zitainuka, kwa sababu adui wa kwanza wa imani ni sauti. Sauti inaweza kuja kwenye mawazo, sauti inaweza kuja kupitia mazingira ulionayo na unayopitia. Sauti inaweza ikapitia umri wako, hali yako. Sauti inaweza kupitia sifa ambazo huna. Biblia inasema watu wale wasomi wa Kiyahudi walipokuwa wanawaangalia kina Petro, anasema hawa watu hawana elimu wala hawajaenda shule, lakini anasema hawa jamaa walikuwa na nani? Walikuwa na Yesu Kristo. Waliishi kwa imani, hawakuangalia mazingira, hawakusikiliza sauti. Maana hata walipojazwa Roho Mtakatifu wengine wakasema walevi hao wamelewa tu. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wafalme ya Pili sura ya 6, nisome mistari michache tena, nirudi kwenye ile Wafalme ya sura ya 6, Wafalme ya Pili 6. Narudi kwenye ile sura, naipenda sana. Mstari kuanzia wa 26. Kama unaandika andika mpaka mstari wa 32. Wafalme ya Pili 6, sasa twende mistari ile ya mbele. Mstari wa 26 mpaka 32. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamuita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Maanake sina chakula hata mimi. Ilikuwa ni njaa kali sana. Watu wanaanza kula watoto wao, mazingira magumu. Wameuza mavi ya njiwa yameisha, wameuza vichwa vya punda vimeisha, wakaanza sasa kula watoto. Hali ni mbaya. Halafu maadui kule nje wamezunguka, wanaulinda mji, hakuna kutoka kwenda shamba wala kwenda kuhemea. Mazingira yote yanasema ni mwisho wa maisha, mazingira yote yanasema ni ukomo. Sasa unajua huyu mwanamke amesimama, sema nisaidie. Mfalme akamwambia una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia mtoe mtoto wako tumle leo na mtoto wangu tutamla kesho. Sikiliza nikwambie, imani yako ikiisha utakula mtoto. Mtoto sio huyu uliyemzaa. Unaweza kula kitu, unaweza kuharibu kitu ambacho kesho kingekuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Unajua mwanadamu ikifika mahali fulani, imani ikifika mwisho, anaanza kuuza vitu alivyokuwa navyo. Mwanadamu akifika mwisho wa imani anajitoa kwa shetani, anaona kule atapata msaada, kumbe hakuna msaada kule. Unaacha imani ambayo ndio ingekusaidia, kwa sababu imani ndio peke yake inaweza kuingia na wewe mtoni na ikatoka na wewe. Mwanadamu mwingine anaweza kukuacha mtoni. Hello? Sikiliza vizuri. Akasema naye amemficha. Naona nikamwambia, anasema basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Sikiliza nikwambie, kimaandiko, wakati wanamla mtoto ilikuwa imebaki siku moja tu, kesho kutwa chakula kiwe tele. Oh, Mungu atusaidie.
Kuna kitu ulikikosa kwa sababu ungeendelea kusimama kwa imani. Hicho ulichokuwa unakisubiri kilikuwa kimekaribia, lakini ukachukua maamuzi yasiyofaa yakakukosesha mpaka leo hujapata hicho kitu, ila unaugulia na hasara uliyoipata kutokana na maamuzi ya kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa mfalme alipoyasikia maneno haya ya huyo mwanamke, aliyararua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta, na watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani ya mwili wake. Usikiliza nikwambie, alikuwa na yeye mfalme amechanganyikiwa. Ndipo akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, kikimbakia kichwa Elisha mwana wa Shafati juu yake leo. Mtu aliyekata tamaa, mtu ambaye imani imemuishia, huwa anafikiri mtu mwingine ndiyo sababu ya yeye kupitia hayo mapito. Huwa anaanza kulaumu watu wengine na anaweza kuwaua. Anasema Elisha tumkate kichwa. Eliya hakushiriki kwenye kula mtoto. Elisha hakuleta vita. Elisha hana ushirika na jeshi ambalo limewazunguka. Imani ya mtu ikipigwa, lazima huyo mtu atapiga watu wengine. Pona. Aliyekata tamaa manake hana imani. Aliyekata tamaa huwa ananungunika, huwa analaumu watu wengine, lakini hajui kwamba wale anaowanungunikia wenzake wameishi kwa imani na wameyashinda mambo fulani, ndio maana wanaishi maisha yale. Yeye anafikiri kwamba angeweza kupata msaada kwa wale, na wale nao hawaruhusiwi mioyoni kumsaidia. Matokeo huanza kupiga mawe wale ambao hawapiti anakopita. Anataka kulazimisha wapite wenzake alikopita. Nataka nikwambie hivi, jaribu ili liwe jaribu lazima likubakize peke yako. Hey, lakini hautakuwa peke yako, utakuwa na watu wawili, imani na Yesu Kristo wawili. Hey, wawili tu, imani na Yesu Kristo, kwa sababu imani itakuunganisha na Yesu Kristo. Watu wawili watabaki, ndipo sasa utajua hili ni jaribu. Kama jaribu linakuzungukwa na watu, hilo sio jaribu. Ili liwe jaribu lazima ubaki watatu, imani, Yesu na wewe. Glory to God. Imani, Yesu na wewe. Hey, hey, na unajua hawa imani na Yesu huwezi kuwaona kama huamini. Kama unaamini utawaona hawa wawili. Glory to God. Hey. Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani mwake na wazee wakikaa pamoja naye, na mfalme akamtuma mtu wa mbele yake. Lakini hata kabla ya kufika kwake, yule aliyetumwa akawaambia wazee, je, mwaona jinsi huyu mwana wa muuaji alivyotuma? Maanake ametuma mtu aniondolee kichwa changu. Angalieni, huyu aliyetumwa akifika, fungeni mlango. Alijua ni wa kuchinja tu kama kuku, kumbe mwenzake ana imani na macho yanaona yasiyokuwa hayaonekani kwa macho ya nyama. Masikio ya mwenye imani yanasikia taarifa za mbali ambazo hakuna simu, hakuna redio, hakuna chochote, TV anasikia. Ameona televisheni ya mwenye imani, mwenye haki anayeishi kwa imani huwa iko moyoni mwake, inasikia na kuona vitu ambavyo macho ya nyama hayasikii. Elisha ameona kwenye mtandao wa imani rohoni. Sikia, imani inashughulika na mambo yasiyoonekana. Anatuma mtu, yeye keshajua akatumwa mtu kuja kunikata kichwa hapa. Sisi kwa sababu ya kutokuwa na imani tunaweka hata majambazi chumbani. Alafu polisi wakija sema tarehe 20 mwezi wa ngapi jambazi huyu alilala kwenye nyumba yako, tuambie. Jambazi yule? Yule si mtoto wa binamu. Mtoto wa binamu. Sikiliza. Akasema anakuja, akija msimfungulie mlango, fungeni. Hey. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja.
Kamzuie mlangoni. Je, sauti ya miguu ya bwana wake haiko nyuma yake? Sasa sijui kama walikuwa wanacheza bao pale, sijui walikuwa na wazee, sijui walikuwa wanaongea habari za Mungu. Wale wazee wako pale wanaongea, lakini mwenzao, sikiliza nikwambie, anayeamini akiwa rohoni sio mwenzako. Alo, wako wote hapa, lakini mwenzao yuko hapo na yuko kule kwa mfalme. Halo, anapata habari za hapa, lakini hapati za hapa tu. Anapata habari pia ambazo sikio la kawaida halisikii na macho ya kawaida hayaoni, lakini yeye anaona. Alafu anamwambia sikia, kuna mtu anakuja na upanga, ametumwa na mfalme kuja kunikata kichwa, akija fungeni mlango. Lakini sikia, sio yeye tu, na yule mfalme bwana wake yuko wapi? Yuko nyuma. Si, hamsikii nyinyi vishindo vya miguu yake? Kwa hapo na hatusikii. Halo, ishi kwa imani. Ishi kwa imani. Ishi kwa imani. Ilinde imani ikulinde. Ikivuka unavuka. Ukiruhusu izame unazama. Hebu twende sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Twende mbele kidogo. Sura ya 7 hiyo hiyo Wafalme ya Pili. Sura ya 7 mstari miwili, wa kwanza na wa pili. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Hapa inaonekana mfalme amekuja na huyu askari amekuja, lakini mlango umefungwa. Elisha akiwa pale ndani anatoa unabii, mfalme asikie na yule kamanda wake asikie na wale wazee wa Israeli wasikie. Anasemaje? Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Tumemalizana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Sasa hapa kuna nini nataka nikufundishe? Nimesema ukitaka imani yako ikue, ikusaidie kung'oa milima, uishi kwa imani kama mwenye haki. Unapotaka kusimamia imani katika mambo yanayohitaji imani, zuia sauti. Sasa unajua Elisha amesema kesho wakati kama huu. Lakini sikilia nikwambie, anainuka mtu mmoja anasema hivi, hata kama Mungu angefungua madirisha mbinguni, kwanza unga huwa hautoki mbinguni, kwa hiyo hilo jambo lisingewezekana. Haleluya. Sikiliza msimamo wa Elisha. Anasema hivi, hicho unachokipinga kitakuwa, kitatokea kama Bwana alivyoniambia na ndivyo ninavyoamini, ila kuna jambo litatokea. Wewe macho yako sasa hayaoni ninachokiongea, lakini kitakapotokea utaona, kwa sababu wewe utaamini kwa kuona. Ila pamoja na kuona huo unga, wewe hutafanyaje? Hutakula, hutakula, hutakula. Kristo mmoja ananiambia, je, akira je?
Halafu najua, ngoja nikwambie, wakati ule unga umepatikana, jeshi la Washami limekimbia, wameacha vitu vyote vimeangushwa hapo, kambi wameiacha na kila kitu kiko pale wanachokihitaji. Nataka nikwambie, kwa wasiokuwa na imani, mfalme akamchukua huyu akida, ndiye akamweka kuwa msimamizi wa kugawa ule uponi, kugawa ule mgao, kugawa ule msaada, ndiye akasimamiwa. Kwa watu wasiokuwa na imani wanasema, unaona, alisema hata kula, lakini yeye ndo kaweka kusimamia. Sasa atashindwaje bila kula? Sikiliza, zuia sauti, zuia sauti. Usiruhusu mazingira yaseme na wewe, usiruhusu mazingira yaseme na imani yako, usiruhusu sauti zinazokupinga zikamate moyo wako. Simama kwa imani. Unajua lile jambo lilikwenda, chakula kimepatikana, mfalme kamchukua huyo huyo, ndiye anasimama kugawa hayo magunia. Kwa akili ya kawaida inawezekanaje yeye agawie wengine ili asile? Lakini sikia, kipindi kilipokuwa kinaendelea, kadiri ugawaji unaendelea, watu wakaona anawachelewesha huyu, wakamsukuma pale langoni, halafu akamkanyaga akafa pale. Jamani, kuna mtu anasema mtu nini, sisi tuna njaa. Habari ya mtu usituambie. Glory to God. Habari ya mtu, sisi tunataka kula, nataka unga, niwekee kiroba, niwekee kimbo yangu hii. Useme umekanyaga mtu, anasema sikia, mpaka tukipata chakula ndio tutaangalia mambo ya mtu, sisi tunataka chakula kwanza. Sikia, akafa, watu hawakujali. Likatimia neno la Elisha kama alivyosema, utaona lakini hautakula. Mazingira yale ya kumweka kuwa mgawaji hayakusumbua imani ya Elisha. Nataka niseme hivi, ile sauti ya yule akida ya kusema hata kama Mungu atafungua mbinguni madirisha haiwezekani, haikumsumbua Eliya. Akasema itakuwa, utaona lakini hautakula. Na kweli aliona, aligawa na kugawa, lakini hakula. Glory to God. Hebu sema itakuwa nikiamini. Halo, nyamazisha, nyamazisha sauti, mazingira yasiseme na wewe. Hali yako ulio nayo leo imekudhoofisha, inakupigia kelele, imekudhihaki, imekucheka, halafu ukajicheka na wewe. Wakati unajicheka, imani yako ilikuwa unaizika, inakufa. Sikia, nimekuletea ufufuo wa imani yako. Kuanzia leo anza kuzuia sauti, mazingira, hisia, hali yako, usiruhusu iseme na wewe, kwa sababu ukiamini itakuwa. Hey! Ngoja nikupe kitu kingine. Si nikupe kitu kingine? Ah, haleluya. Shangilie Bwana Yesu, glory to God. Mwambie nitaamini, nitasema, nitaamini, nitasema. Wakisema nitanyamazisha. Glory to God. Kuna watu kuna kitu wanakihitaji. Shetani anasema wewe umri wako naenda sasa hutapata. Na wamesema unajua hata madaktari wamesema 45 years not blessing. Mungu anakusikitikia sana. Mashetani wanacheka tu. Nani aliyesema na wewe kwamba umri kufika hapo ina mlimiti Mungu? Sikiliza, Mungu hazuiliwi na mazingira, hazuiliwi na hali, hazuiliwi na umri, hazuiliwi na kabila, hazuiliwi na chochote, hazuiliwi na sifa za kibinadamu. Mungu anabaki kuwa Mungu, anabaki kuwa Mungu, yuko juu ya yote na ndani ya yote. Yote yawezekana kwake aaminie. Nani kakudanganya? Nani alisema na wewe? Inawezekana mazingira au watu walikwambia ukaamini. Wakati unaamini walioambiwa, ukaondoka kwenye imani inayotokana na kile Mungu anasema, na hiyo ilikuwa ndio kaburi la imani yako.
Yesu asifiwe. Hebu nikupe kitu cha pili wakati nakwenda kumaliza. Nitakuja kuendelea hapo nitakapoishia. Usiruhusu, jambo la pili, usiruhusu akili, macho, masikio, hisia na mawazo yako kuidharau na kuidhalilisha imani yako wakati unataka kuitumia. Usiruhusu, sikiliza, nimezungumza pale sauti. Zuia mazungumzo. Ukitaka kuamini na mambo yatokee, kwenye kipindi cha kutumia imani, funga milango ya nini? Ya mjadala. Ya mjadala, mazungumzo. Mazungumzo yanayotokana na mazingira au matukio yaliyotokea nyuma ya kushindwa. Usiwe mtumwa wa gereza la kushindwa ulikoshindwa mwanzo. Uliposhindwa mwanzo ilikuwa ni shule ya kukufundisha ili uweze kushinda mara ya pili. Umeshindwa tu mara ya kwanza, unajua si haiwezekani. Hata mwaka jana nilifuga, lakini ndio hivyo, unajua kideli. Yaani unajua sasa ufuga, yaani unajua hata mwaka jana we unajua nilipata hasara kubwa. Yaani hata naogopa sasa siwezi, labda tu Mungu anipe kitu kingine. Ukitafuta kitu kingine na chenyewe shetani anapiga, anasema hiki nacho sasa unajua. Usiwe mteja wa matukio ya kushindwa ulioshindwa jana. Iangalie leo kwa imani kwamba leo ni leo ya kushinda, na ile jana iwe shule ya kufanya leo iwe leo ya kushinda. Usikae kwenye gereza la mambo yaliyokushinda. Hebu ngoja nikupe kitu hiki sasa. Unajua, usiruhusu akili, macho, masikio, hisia na mawazo yako kuidharau na kuidhalilisha imani yako. Unajua kwa nini? Viungo hivi, nasema ufalme wa Mungu unamiliki na kutawala juu ya vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Sasa vinavyoonekana ni vya kudumu na ni vingi kuliko vinavyoonekana. Kwa hiyo unapotaka kuanza kuishi kwa imani na kuitumia imani, hapo haushughuliki na vitu ulivyo navyo, unashughulika na vitu ambavyo viko kwenye ulimwengu wa roho, vitu ambavyo hauna, vitu ambavyo hujaviona. Unajua, ngoja nikwambie, imani haiwezi kuwa katika kitu unachokiona ulicho nacho. Imani hufanya kazi kwenye matakwa ya moyo wa mwanadamu kuvitaka vitu ambavyo hana. Hiyo ndiyo imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, hapa mimi nina, unajua, hapa nina Biblia yangu, unajua na Biblia yangu. Sasa nasema ninaamini Bwana kwa imani, unajua nitakuwa na Biblia. Hiyo ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio imani. Ninayo Biblia. Siwezi kuishi kwa imani kwa Biblia niliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili niweze kuishi kwa imani na imani yangu ifanye kazi, lazima ninaanza kutafuta kwa imani vitu ambavyo sina. Ninaanza kumuomba Mungu na kumwamini anipe vitu ambavyo sijavipata. Na kama ni viwango, nataka viwango ambavyo sina. Siwezi kuamini kwa viwango nilivyo navyo. Nitataka kuamini juu ya viwango ambavyo sina leo. Sasa sikiliza, unapoanza kuishi maisha ya namna hiyo, maana yake unaanza kushughulika na vitu ambavyo macho yako hayaoni, masikio hayasikii. Unashughulika na vitu vya ulimwengu usioonekana.
Sikiliza nikufundishe kitu. Sasa basi, kwenye kipindi hicho usiruhusu macho yako, masikio yako na hisia zako na hali zako ziweze kuanza kudharau imani yako. Nakumbuka habari za watu wa Musa kipindi kile kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 13. Nafikiri unaelewa. Alituma wapelelezi wakaipeleleze Kanaani. Si ndio jamani eh? Walipokwenda kule, Biblia inasema kwamba wakakuta ile nchi ni nzuri, wakabeba na kichane kimoja cha mzabibu, na hicho kilikuwa ni kikubwa kiasi kwamba mtu kaweka mti huku na mti yenyewe kitu kati, wawili wanabeba wanapokezana kile tu kinani kimoja cha zabibu kile. Unajua kama mgomba tunasema mkungwe. Sasa zabibu nazo zina kama kile kichane, kama si mnakihitaji, ni hivyo hivyo tu. Umeona? Kikubwa kiasi kwamba wamefunga kamba chenyewe kiko katikati, mmoja mbele na mbele, alafu wameweka mti katikati, wamebeba wanakwenda. Wakasema hiyo nchi mazao yake ni haya. Lakini tulipofika kule tuliwakuta Wanefili, wana wa Anaki, mijitu iko kule. Na unajua wakati tulipokuwa tunawaangalia tu tukajiona sisi kama nini? Vipanzi vinavyoruka, vipanzi. Alafu anasema na yenyewe ndivyo yalivyotuona. Unajua, ngoja nikwambie, Caleb na Joshua wakasema, jamani, msiogope, Bwana akipenda kutupa ile nchi atatupa. Si tulivyokuwa tunaangalia uvuli wao umefanya nini? Umeondoka, haupo. Ile nchi ni ya kwetu, ni nzuri. Wakasema wapigwe kwa mawe. Sasa panzi anapiga mawe watu. Ni kwamba macho yao yalidhalilisha ile imani. Kuna watu wao hawawezi kufanya kitu, wakianza tu kupanga mipango wanajiona mapanzi, anasema we, hii mimi hapana, hii mimi siwezi, hii ungekuwa kina fulani na fulani, lakini mimi hii hapana. Sasa unajua, ukitaka imani yako ikue, usiruhusu macho yako kuidharau imani yako. Kwa nini? Unajua viungo hivi ni dhaifu sana, na sio dhaifu tu. Viungo hivi, masikio, macho, masikio yenyewe yanapokea taarifa za aina yoyote ile, na masikio yanapeleka taarifa kwenye mawazo, kwenye akili. Sasa unapotaka kutumia imani, hakikisha unachokiona hakitoi taarifa kwenye imani, na hata kama zitakuja zipuuze. Macho nayo yakiona yanapeleka taarifa. Usiruhusu hiyo kitu. Wafalme ya Kwanza sura ya 19 inazungumza habari ya Eliya. Nafikiri mnaielewa habari ya Eliya. Andika tu mstari wa kwanza, Wafalme ya Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mimi nitaizungumza tu na kwenda kumaliza, muda wangu unasema nimalize. Biblia inasema hivi, sura ya 8, Biblia inatufundisha kwamba Eliya kwa imani alijenga madhabahu, kwa imani Hakuweka moto ingawa kulikuwa na kuni. Kwa imani alimwagia mapipa ya maji kwenye madhabahu na sadaka, kulowanisha kwamba hata moto wa kawaida hauwezi kuteketeza hizo kuni. Sikiliza nikwambie, alipoita moto wa Mungu kwa imani ulishuka, na watu wakasema Bwana ndiye Mungu, wakawachinja manabii wa Baali. Lakini jioni ile, na unajua, na mvua ikanyesha. Nitakufundisha huko baadaye Jumapili nyingine. Na unajua manabii wa Baali wakawachinjwa wote 450. Alafu mvua ikanyesha. Wakati Ahabu amerudi kule nyumbani, akaenda kumsimulia Yezebeli habari ya mambo aliyofanya na manabii wa Baali kwamba wamechinjwa. Biblia inasema hivi, Yezebeli akatuma mjumbe, maneno, sikia maneno, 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 sauti. Matendo yote yale makuu aliyokuwa ameyafanya Mungu kupitia Eliya. Kumbuka, hata wakati anaitwa kwenda kujionyesha kwa mfalme Ahabu, Biblia inasema aliita moto ukashuka na kuwalamba wale askari waliotumwa. Si ndio? Mnakumbuka? Hayo yalikuwa ni matendo makuu tena kwa imani. Lakini sikiliza nikwambie, Yezebeli alipopokea hiyo habari akasema, Ahabu unasemaje? Ndivyo alivyofanya. Sikiliza kijana, nenda kamwambie kesho, sema miungu na wanifanyie hivi, kesho wakati kama huu nitamfanya huyo Eliya wenu vile vile kama mmoja wa wale manabii wangu, na yeye roho yake ni saizi yangu. Nisikilize vizuri. Hayo yalikuwa ni maneno yakaingia kwenye moyo wa Eliya. Eliya akaanza kufukua mbio. Nisikilize vizuri. Nguvu ya masikio ya sauti, nguvu ya macho ya kile unachokiona ni adui wakubwa wa imani yako. Na hao ndio ambao wamesema na wewe, wamekuzuia. Kuna mambo ambayo ilikuwa ni haki yako kuyapata, wamekuzuia usivuke mahali ambapo kuna kivuko Mungu alitaka kukuvusha. Sikiliza. Akaanza kukimbia, anakimbia na mfanyakazi wake. Akaona huyu mfanyakazi atanisababisha nikamatwe, akamwacha. Halafu akaendelea kukimbia. Anapokimbia anamuona kama Yezebeli yuko hapo jirani. Akaona nimechoka Yezebeli, ile sauti inaendelea kumwambia kesho wewe hata ukimbie kesho. Biblia inasema kachoka, akakaa kwenye nani, akalala kwenye mletemu. Akasubiri, anajiombea roho yake afe kabla hajakamata na Yezebeli. Yezebeli hana mgambo, hana jeshi, hana polisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mama tukaolewa na mfalme, ni malkia. Yezebeli sio kabila lake, sio ndugu yake, lakini mfalme ni ndugu yake. Yezebeli ni mama tu mmoja, lakini ameua wanaume 450 manabii wa Baali. Amewageuza Israeli pamoja na jeshi lote la Israeli na makuhani na watu wa Mungu. Jeshi lote, taifa lote limerudi kwa Mungu. Wanajeshi wako mle, askari wote wako mle, na mfalme akiwa mle, wote wamesema Bwana ndiye Mungu. Amewageuza kwa imani. Sikiliza nikwambie, lakini ilipokuja sauti kwamba miungu na wanifanyie hivi kesho wakati kama huu, akasahau kwamba ameua wanaume 450 nabii wa Baali. Amesahau kwamba sasa jeshi lote, askari wote wako upande wake. Israeli wote wameona lile tukio na wameamini. Akasahau, akakimbia, akaona zile mbio haziwezi kumsaidia, akakaa amejinyosha, akajiombea uwawe kabla hajakamatwa na Yezebeli.
Asiyekuwa na mshale wala mkuki, hana hata uwezo wa kumpiga kisu. Yeye ni mwanaume. Sio mwanaume tu, ni mtu wa Mungu. Sio mtu wa Mungu tu anaweza kuita moto ukafanya nini? Ukashuka. Lakini ile sauti ilisahaulisha moto, ilisahaulisha kila kitu. Mamoto yote ya Elisha yakapotea. Elia akasahau na ule moto. Kwa nini? Aliruhusu masikio yake, macho yake, mazingira yakasema naye, yakadharau kila kitu ambacho Mungu amekifanya jioni ya jana, mchana wa jana. Haleluya. Na ukiangalia huone tena huduma ya Elia ikiendelea, ikawa ndio mwisho wa huduma ya Elia. Akaanza kuwaweka kina Elisha kwenye nafasi ili waendelee na huduma, yeye anasafiri anaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Elisha anamfuata. Elia anasema we kaa hapa, Bwana amenituma niende mahali, we kaa hapa. Manake hana raha tena ya kukaa na watu wengine. Sikiliza nikwambie, ukikata tamaa utaona kila mtu ni mzigo kwako. Imani ikifa, kila mtu utamuona kwako ni mzigo. Utaona yeye ni sababu kila mmoja, utamkimbia kila mtu, utajificha kujitenga na wenzako. Usikubali macho yako, Bwana Yesu asifiwe, ya dharau imani yako. Unachokiona na macho ya nyama haya na kukihisi na kukisikia kwa masikio ya nyama kinaweza kikawa na madhara ya kuharibu kile ambacho umekisikia kwa masikio ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kinachoonekana kwa macho ya nyama na kinachosikika kwa masikio ya nyama kinaweza kikakinzana na kile unachokisikia rohoni kwa njia ya imani. Kile unachokisikia ndani kinaweza kutofautiana na kinachosikika kwa masikio ya nyama na kinachoonekana kwa macho ya nyama. Wakati sikio la ndani, macho ya ndani yanaona, masikio ya nje na macho ya nje yanakataa. Sikiliza ndani, usisikilize vya nje. Ruhusu vitu vya ndani vitoke kuathiri vitu vya nje kuliko vitu vya nje viingie ndani yako, sababu vitaathiri utu wa ndani ambao ndio mkono wa kuchukulia vitu visivyoonekana. Naomba niishie hapo leo. Ilinde imani, itakulinda. Ifanye imani yako iishi, itakufanya uishi rohoni na mwilini. Itakufanya uishi hata kama una ugonjwa wa kufisha. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Inawezekana pia naongea na watu ambao hamjaokoka, mko hapa, mmekuja kututazama. Nataka niseme mambo ya imani sio ya kutazama. Chukua hatua ya kwanza, mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Tunakokwenda sisi huwezi kwenda na sisi, kwa sababu tunakokwenda tutafika kwa imani. Kama wewe hujampokea Yesu, maana yake safari yetu haiwezi kuwa safari yako. Pokea Yesu. Na chochote kile unachotaka kifanikiwe kwenye maisha yako, hatua ya kwanza ya imani ni kumpokea Yesu. Simama kwa miguu yako, nyosha mikono yako juu. Hallelujah. Sema, Bwana Yesu, ninakuamini.
Masikio yangu yatakusikia wewe. Nitavitazama visivyoonekana katika mazingira yote. Nitakutazama wewe na kukusikiliza wewe. Mahali pasipokuwa na njia, wewe utakuwa njia yangu, maana nitakuamini kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.